That topic. Maybe for others, you thought that I'll be talking about the time when maybe when we're in this world and the troubles and the problems, perplexity of this world are a lot, and maybe to others you thought I'll be talking about that thing, but for me, there's something that came into my mind, and when I look to the world today, there's something that always comes in my mind, because I can see the Christians, the saints who are waiting for their Lord to come, the 10 virgins are there, and they have forgotten that the Savior is coming back soon. So it's a wake-up call. It's a wake-up call that Jesus is coming soon. Jesus can give me a second, give me a second. Just want to do something here. As our song was saying, hold fast till I come. That is Jesus speaking to us through the song. He's saying, don't look at the things of this world, but look to me, look up to me. Hold fast till I come, sweet promise of heaven, the kingdom restored to you shall be given. Enter into my joy. Isn't it a good promise that the Lord has given us? Yes, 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 it is. Thank you. So before we continue, I'm going to pray so that the Holy Spirit is going to speak himself to us this night. Let's pray. Our Father in heaven, we thank you, we glorify your name. We are youths who have gathered together to come to share your word today. And because you have given us strength, God, we thank you for this moment. May your holy angels be with us. May your Holy Spirit lead us this night. May He speak through me so that anything that I may speak may it not come from me, but from heaven. Let this bread of this night sustain us. In the name of Jesus, I pray and believe. Amen. So, as I was saying, this is a wake-up call to us youth because we have forgotten. We have forgotten that the judgment of the Lord is going to start in the house of his, in his house, because the church is the Lord's house. The church is where God is dwelling with us every day and every night. And even our bodies are the temple of the Holy Spirit. That tells me that the Holy Spirit should be dwelling in us each and every day. And that is a good thing. But we have forgotten and we have started following the world. We have just given up when it is almost time for the Lord to come. You know, when the Bible says in Matthew chapter 24, when it says that as it was in the days of Noah, the same thing is what will happen in the end times. As it was in the days of Lot, it is the same thing that will happen. What was happening in those days? What was happening? When you look at the world today, people are marrying each other, same gender, men marrying men, ladies marrying ladies. The people of God have chosen to follow the world. You have attracted the world. No, not that way. It is opposite. The world has attracted the church. When you come to the church, you will meet the world in the church. When the third angel's message is saying, get out of her, get out of Babylon, we are finding Babylon in the church. Why? You will see a very nice lady or nice man. I'll use a lady, not to condemn, but because the way they look outside will explain much of what is happening in the world. You meet a very nice lady singing very well in the church, but when you look at her nails, they are very long and she's holding the microphone. And that thing is disgusting in the eyes of the Lord. I don't refuse that you have a nice voice, yes, but the way you are dressed and the way we are looking at you from the outside, is it telling us, is it giving us the picture of what you are singing, what you are telling to us? And it is in the church of God. Praise God. So, when I'm saying that we can see the world in the church, the church of God, where the church, the Lord is dwelling, I know what I'm saying. Nowadays, I'm not in. Sometimes I'm not interested in the videos that we are just singing these days. It is better 10 years ago or 20 years ago when people were singing, the songs, the rhythms were not as good as now. But when you look at the singers, the way they are dressed and the way and what they are singing, they align. But right now, you look at the video, you just see, yes, they are singing nicely, but in the pulpit of the Lord, you see someone dressed like a Jezebel with long nails. You know, sometimes I think in our ancient times when we were standing, when we were pupils, if someone will tell you to draw a witch, you know, people who do witchcraft, they will draw someone with long nails, someone dressed in a bad manner. That is what right now I can see in the Church of the Lord. And dear friends, sisters, it's a wake-up call. Wake up. Why are you copying the world instead of the world to copy you? When you come to our brothers and our brothers, they have decided to marry the world. They have decided even to play with the feelings of their sisters. Don't you know that this is your sister?
Do you know there are even gays and lesbians in the church of God? Do you know what is happening in the church of God right now? Leaders that are chosen by the Lord are not doing good to the members of the church. And even their hearts are not trembled. Let's get out of the church. Let's come now to the world. What is happening in the world? Why am I saying the world is seen in the church instead of the church to be seen in the world? The world today, people are walking naked. People are walking just the way they want, anyhowly. And brethren, when you see these things happen, Jesus said, when you see these things happen, look up, stand up, because your salvation has come. When you see the world ending, don't end with the world. Let the world end itself, and you look up, because the salvation has come. Jesus has come to take you home. And so, if there's something that you know you are doing, you know, these days, the devil is tempting a lot. He is tempting a lot, very tempting. People are not reading the word of God, not because, sometimes not because you want to neglect the word of God, but because when you just take the Bible and say, I'm reading the Bible, something comes. You just feel sleepy, and then you start sleeping. And that is how you neglected the word of God. But brothers and sisters, I want to tell you something today. If you want to overcome the devil right today, you have to be very prayerful. You have to be very prayerful because we are in the very end times. I don't know if you have heard of something called Green Sunday, Green Sabbath, something of the sort. That tells you that the campaign that is going on right now is about the Sunday law. It is about the time the people of God will get in the trouble. The end of probation is almost. The judgment in the church of God will start. Mlango wa rehema utafungwa kanisani kwanza. Je, utafungiwa ukiwa ndani ya Yesu ama utafungiwa ukiwa ndani ya dunia? Mlango wa rehema utakapofungwa utakuwa wapi? Maana mlango wa rehema utafungwa mara mbili. Kwanza utafungwa kwa watu wa Mungu ambao wanajua ukweli na hawafanyi. Nikwambie ya kwamba unapofanya jambo na unaona ya kwamba una hii hukumu ndani yako. Najua watu wa SDA ni watu ambao wanajua ukweli na ukweli kabisa. Hata mtu anapofanya jambo, anafanya kitu ambacho ndani yake kinamhukumu. Ndiyo maana saa hii hautatofautisha kati ya mtu wa nje, hata wanapotembea hautajua wa nje ni yupi na wa ndani ni wa kanisani ni yupi na mwisi wa kanisa ni yupi. Kwa nini? Kwa sababu tumechagua kufanya mambo ambayo yanatuhukumu na Roho wa Mungu anaondoka polepole, anatuacha polepole. Na kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba tuweze kurudi katika njia zilizo njema. Unapofanya jambo unahisi linakuhukumu, waachana nalo. Ambia shetani, rudi nyuma yangu shetani, maana huniwezi nikiwa na Yesu Kristo. Na kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba when all these things happen, wakati mambo haya yote yanafanyika, ya kwamba ulimwengu unaisha. Isaya anasema ya kwamba, Isaya 24 anasema ya kwamba dunia imekuvunjika, imevunjika sana. Dunia kuvunjika, imevunjika sana. Anapoendelea kusema, anasema ya kwamba itaanguka na haitainuka tena. Je, dunia inapoanguka, dunia inapokaa kama Sodoma, itakapoanguka itaanguka ukiwa wapi? Ukiwa upande wa Yesu ama ukiwa upande wa Shetani? Kwa hivyo niweze kusoma kwa haraka, our key text ambayo ilikuwa ni Matthew chapter 24, Matthew chapter 24 verse 28, ambayo inasema ya kwamba, oh, sorry, was not 24. Okay. Ambayo ilikuwa inasema ya kwamba kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, 24 verse 37, na inasema ya kwamba the coming of the Son of Man will be like what happened in the time of Noah. In the days before the flood, people ate and drank, men and women married up to the very day Noah went into the boat. That is the word of God. It says that people married, people married up to the very day when Noah went into the boat. What a sad moment that when Jesus is nearing to come, when the very end is coming, the people of God are loosening. They are getting loose. They are getting loose. And the time is nigh. The time is almost coming when Jesus is coming. Instead of preaching to the world, we are not preaching to the world. Yet, the verse 39 says, yet they did not realize what was happening until the flood came and swept them all away. That is how it will be when the Son of Man comes. Friends, what are you not seeing? Are you not seeing marriage of same gender being legalized? Are you not seeing this? And why are we copying the world? Are we not seeing people killing each other in the pulpit? Elders killing each other? That is, I think it's this year or last year when the elders stabbed each other in the pulpit. Just the other day, a pastor was killed not long ago, even if it is 10 years. Have you not seen maybe you have not heard of a pastor who was killed? Njama ilipangwa na washiriki ambao walikuwa wanafanya ushirikina ndani ya kanisa na ikawa hawatachaguliwa, wakapanga, wakapea watu pesa, wakaenda mtumishi wa Mungu akawekwa kwa bonda bonda, watu wakaenda mbali, wakaenda wakaanza kumuita mwizi, akapigwa na mawe, akamwagiliwa mafuta, akafa. Hiyo ndani ya kanisa la Mungu. Hamjasikia watu wakiwekeana sumu ndani ya kanisa la Mungu?
Nini hauoni ya kwamba hukumu imeweza kufika katika kanisa la Mungu? Na nje pia duniani pia imekaa kama Sodoma na Gomora. Na kwa hivyo ninapomaliza ni ya kwamba tuamke tuweze kuangalia na tuone ya kwamba dunia imefika mwisho wake na Yesu ako karibu kuja, lakini wale watu ambao Yesu anakuja kuchukua wamelala. Huzuni kubwa sana, wamelala, wameloosen, vile ambavyo kanisa la Mungu lilikuwa tight, upendo ulikuwa mwingi, upendo umepungua, na nasema ya kwamba tuweze kuamka katika usingizi ambao tuko saa hii. Uchumi ndio umekuwa mbaya, lakini hii yote inafanyika ili iweze kutuondoa mawazo yetu katika kuangalia utukufu wa Mungu ambao unakuja. Unapoona advertisement kwa TV ambazo zinawekwa watu wakiwa uchi, kama hii ya Nice and Lovely, well, that is one of the examples. Unapoona ya kwamba mtu anawekwa uchi kabisa kwa TV ameanikwa, jua ya kwamba hiyo ni kuondoa mawazo ya watu wa Mungu ili wasiweze kuangalia dunia inaisha na Yesu anarudi. Unapochukua simu yako, unaposoma Biblia, unaona pop up ya pornography, jua ya kwamba mtu wa Mungu ni wewe target, ili shetani aweze kukuondoa mawazo yako usiweze kumwangalia Yesu Kristo. Na kwa hivyo ninapomaliza ni ya kwamba Biblia inasema in a sad way that two women will be at a meal, grinding mill. One will be taken away, the other will be left. Rafiki yako Yesu atakapokuja, ambaye amesimama atachukuliwa kwenda mbinguni, na wewe ambaye hujasimama, ambaye hujasikia huu wito ama umesikia na umeignore, Yesu atakuacha. Si ombi langu ya kwamba Yesu anaporudi tuweze kuachwa, hapana. Ni ombi langu ya kwamba Yesu anaporudi, mwisho unapokaribia, hukumu ya Mungu inapoendelea kanisani, watu wa Mungu wanapoendelea kuwekwa muhuri, kila mmoja, kijana ambaye uko hapa, uweze kuwa ni mmoja wa wale ambao watawekwa muhuri ili kukamilisha ujumbe wa Mungu. Hukumu ya pili itakapofungwa kwa watu wa nje, uwe wewe ndio utakayetangaza kilio kuu kwa watu ambao wako ulimwenguni, na ili watu wa nje na wao waweze kusikia ujumbe wa Mungu na wengi waweze kuokolewa, ili hukumu ya Mungu nayo ifungwe na huko nje, na ili Yesu aweze kurudi katika ulimwengu atuchukue twende mbinguni. Naomba Mungu aweze kuwabariki sana na aweze kutuamsha sisi wote, na hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunalisifu na kulinua jina lako. Asante kwa kuweza kutuamsha katika usingizi wa dunia hii. Tunashughulika sana na mambo ambayo yako duniani hii, shinda ambazo zinazotukabili, magonjwa, chakula tunachokula kwa kila siku, kuoa na kuolewa, kutafuta wachumba ambao wanatudisappoint, na tukasahau ya kwamba unarudi hivi karibuni. Tuamshe Baba, tuhuishe, tutumie Roho wako Mtakatifu ili aweze kutuinua tena na kuturudisha katika njia njema, ili Baba unaporudi mara ya pili tusiweze kupotea, bali tuweze kupata uzima wa milele. Kila mtu ambaye amesikia ujumbe huu Baba, kamguze katika moyo wake, Kawashe moto wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake ili aweze kuamka tena na kuangaza macho duniani na kuona mambo ambayo yanafanyika, ili Baba, unaporudi waweze kupatikana wale ambao watatangaza kilio kuu katika ulimwengu, ili uweze kuokoa wale ambao wako nje na wao, ili uweze kujinyakulia kondoo wako uwarudishe katika zizi lako. Asante kwa kuweza kuongea nasi siku ya leo, na tunajua ya kwamba it is almost time for you, Lord, to come. Come take us home. The world is perishing. It is annoying, it is disgusting to stay here. And Lord, may your Holy Spirit lead us each and every day as we wait for you. In the name of Jesus, I pray and believe. Amen. God bless you in Jesus' name. Amen.